Father, I pray for my listeners today that your will concerning them in the month of October shall come to pass. I pray that your will concerning them will be accomplished in the mighty name of Jesus. I pray that your will concerning them, Lord, will be fulfilled in the name of Jesus. Thank you, Father, because of who you are. Thank you because of your will. Thank you because of your purposes over our lives in the mighty name of Jesus. I give you praise and I give you the glory, for there is no one else like you. In Jesus' mighty name. Haya ndiyo maombi yangu mpendwa msikilizaji wangu kwa ajili ya maisha yako. Naomba ya kwamba mapenzi ya Mungu yakapate kutimia katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mapenzi ya Mungu yakapate kutimia, kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Upenda kusema ya kwamba mpendwa, siku ile uliozaliwa Mungu hakustuka ya kwamba umezaliwa, haikustua Mungu ya kwamba wewe uko hai. Mungu alikuwa na mpango. Mungu alikuwa anajua ni nini unakuja hapa duniani kufanya kabla hujazaliwa. That is why in Jeremiah 1:5 the Bible says, before you were born I knew you, I formed you in your mother's womb. Yani Mungu alikutengeneza kulingana na kusudi alilokuwa nalo juu ya maisha yako. He formed you according to his purpose. He formed you according to what he wanted you to come around here and do. And I pray in the name of Jesus Christ, may you fulfill the will of God concerning your life. I pray that the will of God over your life will be accomplished today and in the month of October. Ujue ya kwamba Mungu aliweka majira, akaweka siku na miezi ili kwamba aweze kutimiza mambo katika wakati. I pray for you that whatever is supposed to happen in October concerning your life will surely be accomplished in the name of Jesus. This is a prayer I was praying for people on Sunday in church, that whatever is supposed to be done in your life in the month of October, kile ambacho unastahili kuwa, I pray ya kwamba kitakuja kutimia. Whatever you are supposed to accomplish, I pray that you shall accomplish. Whoever you are supposed to be, I pray that you shall be. My God, I pray that every door that is supposed to open in the month of October, I pray that it shall open and the spring open in the mighty name of Jesus. Maandiko inasema when Peter was gotten out of prison, wakati Peter alifunguliwa na malaika kule gerezani, the first door opened by its own accord, the second door opened by its own accord, and the third door opened by its own accord, mpaka Peter akajipata ya kwamba yuko katika mji. I pray for somebody today in the 3 months of the year that are remaining, October, November and December. I feel like saying this to somebody. May 3 doors open for you in the mighty name of Jesus. I just felt this in my spirit to tell you, my sister, my brother, wherever you are, that in the next 3 months, believe God for 3 open doors. I've also begun believing it right now. My God, I pray for my 3 doors for the year 2025. 3 open doors in Jesus' name. This is the will of God for us, because I receive it from the Spirit and I speak it through this Ujuzi Radio today. Kuna milango mitatu. Kuna mtu anaamini leo, kuna mtu anaamini saa hii, kuna mtu anachukua lile neno nasema, na hata mimi nalichukua kwa jina la Yesu, maana sio neno langu, neno limekuja kwangu saa hii ya kwamba katika miezi mitatu iliyobaki ya mwaka wa 2025 kuna mtu ambaye Mungu anafungulia milango mitatu. I pray may it be you in the name of Jesus. I pray may it be me in the name of Jesus. I am believing God as I come for the last service of this year, 2025 at Ujuzi Radio. I pray that God, I shall be the one to testify of the door that opened in October, of a door that opened in November, and a door that opened in December. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the Living God. 3 doors in the month of October, November, and December. May you receive that grace in the mighty name of Jesus Christ, Son of the Living God. I want to speak the word of God to you, my brother. Whatever God has said, God is able to fulfill it. God is able to accomplish it. God is able to do what he has said that he will do. Kazi yetu wapendwa ni kuamini Mungu and to take God at his word.
If there is anything that we can ever do, I was thinking yesterday and asking myself, how many people really taking God at his word? How many people really believe in the word of God? How many people really believe that what God is saying he will do, that he will come to do it? I pray for somebody today. May you believe in God. May you believe in what God is saying. Hosea chapter 12 and verse number 13. The Bible says, by the word of a prophet, Israel came out of Egypt, and by the word of the prophet, he led them in their way. I pray today, may you believe the word of God. May you believe what I speak to you. I have seen miracles. I have seen doors open for people. People call me almost every day telling me, Pastor, I have seen, I have heard, miracles have happened in my life. Doors have been opened for me. So when I tell you what I hear from the Spirit, I mean what I am saying. 3 doors in the remaining 3 months of the year. In the mighty name of Jesus Christ, I pray for 3 miracles. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the Living God. Maandiko inasema in Hebrews chapter 4 and verse number 2 ya kwamba neno hili lilihubiriwa kwa wengine, injili hii watu wameisikia. Hebrews chapter 4 and verse number 2, the same gospel was preached to others, but they never received anything. It never profited them. Why? Because they never mixed it with the faith. How I pray today in the name of Jesus Christ, may you mix this word I'm speaking to you with the faith. May you mix this word with the faith. We render in James chapter 1 verse number and verse from verse number 5, 6 last week, ya kwamba yule ambaye anaomba, yule ambaye anayeuliza Mungu chochote, ahakikisha ya kwamba anauliza kwa imani, ahakikisha ya kwamba anaomba kwa imani, ahakikisha ya kwamba anauliza kwa imani, kwa sababu imani ni bayana ya mambo tunayoyatarajia. You must believe that you have it. The just walk by faith. Yani sisi kile ambacho tushaamini ndicho ambacho tunapokea. We receive by faith. We receive it before we have seen it. We don't wait for them to happen so that we believe. We believe and then it happens. I pray for you today in the name of Jesus. May you believe in the promises of God. May you believe that God is hearing your prayer. May you believe that God's ears are not too dumb to hear. May you believe that God is in heaven and he is not measured with the strength of a man. May you believe that your enemies and whatever stands against you can never, shall never, will never stop the purposes of God over your life. May you believe today that those who despise you, those who hate you, those who see you as a nobody, they can never, never, never stop the will and the purposes of God concerning your life. Can you believe God today? Can you believe His word today? Can you believe what God is speaking to you today? Can you believe that He is able to do it today? I pray for you today. May you believe the word of God. There are so many people today reading the Bible as a novel, reading the Bible throughout the days of their lives, even speaking of salvation. But do you believe what you are saying? I want us to go to the same book of James chapter 1 and let us read verse number 22. The Bible said, be doers of the word, be doers of the word, be doers of the word, and not hearers only, deceiving yourself. Kuweni watendaji wa neno na sio wasikiaji tu, musije mukajidanganya. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man who looks intently at his natural face in a mirror. For he looks at himself and goes away and at once forgets. At once he forgets what he looks like. But the one who looks into the perfect law, the law of liberty, and perseveres, being a hearer who forgets, but being no hearer who forgets and doer and who acts, he will be blessed in his doing. Brothers and sisters hearing me today, I pray that you shall not only be hearers of the word, but you shall be doers of the word. There is the portion of hearing. Romans chapter 10 verse 17, the Bible says, faith comes by hearing, And hearing by the word of God. Kuna sehemu ya kusikia, mpendwa, kuna sehemu ya kwenda kanisani na kusikiliza neno, kuna sehemu ya kukaa kwa Ujuzi Radio, kuna sehemu ya kuwa kwenye Facebook Live, kuna sehemu ya kusikia neno. Na maandiko inasema ya kwamba baada ya kusikia neno kuna sehemu ya kulitenda neno. I want you to hear me, brothers and sisters. This word will never become a reality to you until you begin to act this word. You must believe and you must act this word. You must be a doer of the word. Imani si kusema tu kwa maneno. Imani hudhihirika kwa matendo. Imani hudhihirika kwa matendo. Unachokifanya ndicho kinadhihirisha imani yako. Maandiko inasema juu ya baba yetu Ibrahim, it doesn't matter how many years itungekaa tukisema Ibrahimu anamwamini Mungu, Ibrahimu anamwamini Mungu, mpaka ile siku ambayo Mungu alimwambia Ibrahim, go and enda utoe mwanao Isaka as a sacrifice unto God. And the Bible says, hiyo hatua ya imani, hiyo hatua ya kufanya jambo ilifanya Mungu akaita Ibrahimu the father of faith. What are you doing about what you have heard? What are you doing about what you say you believe? What are you doing with the one that you have received? I pray for somebody today. May you be a doer of the word of God. May you begin to work on the one that you have received. Maana wengi walilipokea neno, lakini halikuwasaidia kwa sababu hawakulichanganya na imani. Matendo ya imani huonekana. In Mark chapter number 1 and chapter number 2, maandiko inasema watu wamepeleka mtu mgonjwa. Mark chapter 2, wakaenda wakakuta ile nyumba Yesu ako imejaa, wakapanda juu ya paa ya nyumba, wakatoa matofali, wakaleta ule mtu mbele ya Yesu. And the Bible said Jesus saw their faith. Jesus saw their faith. Mpendwa, imani huonekana kwa matendo unayoyatenda. When you tell us you believe in God, we must see the works of faith. We must see the actions of faith. Nehemiah aliamini Mungu. And the Bible said he prayed and he fasted. That was not over. Mpendwa, I like prayer and I like fasting. Oh my God, I like praying. I like fasting. And after prayer and fasting, there must be an act of faith. Nehemiah aliomba, akafunga, akachukua imani, akaenda kwa mfalme, akamwambia mfalme, kuta za baba makaburi ya babu zetu na baba zetu yamebomolewa kule Jerusalem. Nimekuja unipatie ruhusa that I may go and build the walls of Jerusalem. Take an act of faith, my brother, as we come to the close of the year 2025. Take an action of faith. Do something concerning huyu Mungu unatuambia na tunajua unamwamini. Take a step of faith. Begin something by faith. Begin a step of faith. Begin doing things by faith. Na useme ya kwamba nguvu zangu hazijatosha, lakini imani yangu ndani ya Mungu ninajua ya kwamba itawezekana. Kwa kuchukua ile imani, kwa kuchukua hatua ya imani. Nehemiah was permitted. Hakuwa na chochote, lakini alikuwa na imani ya kwamba huyu Mungu atanisaidia. Alipofika Jerusalem, watu wa kukutana naye, akaita wazee, akawaambia, hii ni sauti ya Bwana, I am coming that we do something here. Lakini pia kukatokea akina Sanballat and Tobiah, wakamwambia Nehemia, hii ukuta unajenga, mpendwa, hatua za imani zitadhihakiwa.
Nisikie, hatua za imani zitadhihakiwa. Wakamwambia hata mbweha wakipanda juu ya ukuta watashuka nayo. Hatua za imani hudhihakiwa. Ukianza biashara kwa imani, watu wataidhihaki. Ukianza huduma kwa imani, watu wataidhihaki. Ukianza kazi kwa imani, watu wataidhihaki. Watakuangalia wakuambie wengine walijaribu, hakuna mahali walienda. Wengine walikuwa kama wewe, hakuna kitu walifanya. Hatua za imani, mpendwa, zitadharauliwa, zitadhihakiwa. The wale watu ambao walijaribu mambo yakawashinda, they never believe anyone else will succeed. I came to tell you today, unaposikia kile ambacho unachokifanya kinadhihakiwa, kinadharauliwa, jua ya kwamba hapo ndio Mungu wako sasa. That is where God is. Sababu mambo ya Mungu huanza kama mbegu ya haradali ambayo watu waangalia wanauliza hii ni kitu gani? Yesu alisema ya kwamba ufalme wa mbinguni ni kama mbegu ya haradali, inapoanguka chini watu iangalia, hata inaweza potelea kwa mchanga, lakini siku moja hiyo mbegu inafanyika kuwa ni mti mkubwa, ndege wa angani wanajenga viota. Oh my Father, my God, kuna mtu nazungumzia siku ya leo, ulichoanza kinadharauliwa, maisha yako yanadharauliwa, imani yako kwa Mungu inadharauliwa, kutembea kwako na Mungu kunadharauliwa, kujitolea kwako kanisani ni kudharauliwa, yaani huduma unayofanyia Mungu imedhihakiwa. Umeanza kunena neno la Bwana, umedhihakiwa. Nimekuja nikutangazie mpendwa, mambo ya Mungu anza hivyo hivyo. Waliambia Nehemia, mboya akipanda juu ya hii ukuta hatashuka nayo. Waliangalia Musa, wakamuuliza Musa, who do you think you are? Hey, wewe ni nani hati ututoe kwa mikono ya Farao? Wewe ni nani? Yaani wanadharau Musa, wanamwambia Musa, hata kuongea hauwezi, wewe tu ni kigugumizi, utawezaje? Hey, mambo ya Mungu yatadharauliwa. Watu waanzao hatua za imani watadhihakiwa. Watu waanzao mambo wataulizwa, who do you think you are? Wengine walijaribu hawakuweza. Hii mboma yako unafikiria itasimamishwa na nani? Wengine wanakuambia sisi tulijaribu tukaachana nazo. Hey, sisi tuling'ang'ana tukaachana nazo. Pendwa, ya Mungu hudharauliwa. Wewe unafikiriaje ile siku ambayo Sara alianza kusema eti nasikia niko na mimba? Don't you think ya kwamba watu walimchekelea? Don't you think watu walisema akakamama ka miaka 90 katakufa hata kakijifungua huyu mtoto? Don't you think kuna watu waliangalia kakamama wakasema mama wa miaka 90 hata yule mtoto atazaa katoto kazee? Don't you think huyu mama alidhihakiwa? Don't you think watu waliongea mambo mengi sana? Wanaona nyanya wa miaka 90 anaanza kusema mimi nitapata mtoto. Don't you think kuna watu walikaangalia vile mama mvi imejaa kwa kichwa wakasema hata katoto katazaliwa kakiwa na mvi, hai aka katoto katakuwa kazee. Don't you think kuna watu walikuja kuona Isaka, waone Isaka atazaliwa akiwa katoto aina gani? Don't you think watu walikuja kuona katika madharau, watu walikuja kuulizana, oh my God, huyu mama wa miaka 90 atawezaje kujifungua mtoto? Oh my God, naamini walikuwa wanasema wengine wakiwa miaka 45, wakiwa miaka 47 walishindwa kupata watoto. Huyu mama anafikiria ni nani? Mpendwa, nataka nikuambie mambo ya Mungu hudharauliwa. Kile ambacho Mungu huanza hudharauliwa. Don't you think watu walidharau Mary? Wanamwambia Mariamu, Anasema, unajua huu mtoto niliyebeba ni wa malaika. Watu wanamuuliza Mary, tangu dunia iumbwe mpaka leo ni nani mwingine uliwahi kusikia eti malaika alikuja kwake ati akapata mimba? Watu wanamuuliza Mary, you are crazy. Mary, unatuenjoy. Kuna mtu nazungumzia leo, vile ambavyo watu wanakuangalia ni madharau tu, ni madharau tu. Lakini nataka nikuambie mpendwa, walidhihaki Nehemia, wakamwambia Nehemia, wengine walikuja mbele yako Nehemia, wengine walijaribu Nehemia. My Bible tells me, wakiwa wanaendelea katika dhihaka, Nehemia lile neno alikuwa amesikia alizidi kulitendea kazi. Ile sauti ya Mungu alikuwa amesikia alizidi kuitendea kazi. Nimekuja ni encourage mtu siku ya leo mpendwa, ni wewe ulisikia sauti ya Bwana, ni wewe ulisikia Mungu akizungumza, ni wewe uliambiwa na Jehova, endelea kulitendea hilo neno kazi, endelea kufanya kile Mungu alikuitia ufanye. Endelea ndugu yangu, there is a God in heaven. Walidharau, walidhihaki, mitume wametokea hapo, jamaa wavua samaki. Imagine a fisherman. Naamini watu walikuwa wanaangalia Yesu, wanauliza Yesu, yani ulikosa watu wa kutembea na wao? Ah, my God. Yani ulikosa watu unaweza kutembea na wao, ukaona huyu Peter jamaa mvua samaki. Yani Yesu umeangalia huku kwote ukakosa mtu anaweza kukusaidia, ukaona wale watu wanaweza kukusaidia ni jamaa wavua samaki, ni jamaa watosha ushuru, yani ni majamaa tu hivi umetoa huko kwa bahari, hawa ndio kweli watakusaidia. Naamini walikuwa wanaangalia Yesu, wanaona confused fella, wanaona mtu amechanganyikiwa, wanashindwa, what can these people do? Hawa watu watasaidiaje Yesu? Hawa watu watasaidiaje Yesu? Halafu Yesu akitembea na wao anawaambia, nyinyi mtahubiri injili dunia nzima. Naamini watu waliokuwa kando walikuwa wanacheka, wanaanguka, wanashindwa. Yani Yesu umekosa watu wa maana, ukaona wale watu utachukua ni waizi kama Judas. Yani yule mtu utachukua ni Peter, na tena huyu Peter ndiye unaambia I will build my church. Ah, my God, and the gates of hell shall not prevail against you. Nina imani kuna watu walisikia Yesu akiambia Peter, Peter, do you love me? Peter anamwambia yes I do. Anamuuliza tena Peter, do you love me? Anamwambia yes I do. Anamuuliza mara ya tatu, do you love me? Peter anamwambia ndio Bwana, unajua nakupenda. Halafu Yesu anamwambiaje? Enda ukalishe kondoo wangu. Watu wanashindwa gai, yani Yesu amekosa mwingine anaweza kulisha kondoo. Yani Yesu amekosa pasta, amekosa mchungaji, akaona yule mtu anaweza kuwa mchungaji ni Peter. Yani Yesu umeangalia kwote ukaona hakuna mtu mwingine unaweza kutumia. Nataka nikuambie mpendwa, kinachodharauliwa ndicho Mungu hutumia. Maandiko inasema alichagua vilivyovidharauliwa aibishe vilivyoheshimiwa. Amechagua masikini aibishe matajiri. Amechagua visivyo na maana aibishe vilivyo na maana mbele ya wanadamu. Pendo, nataka nikuambie, fuatilia neno la Bwana, fuatilia maono ulio nayo, fuatilia hiyo ndoto ulio nayo, fuatilia ile maono Mungu alikuonyesha, fuatilia. Wewe ndiye unayejua ni wapi mnapelekana na Mungu. Wakudharau wadharau, wakudhihaki wadhihaki. Wewe fuatilia, fuatilia mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, fuatilia kile Mungu alikuzungumzia in the mighty name of Jesus. Maandiko inasema usiwe tu msikiaji. Pendo, nataka nikuambie, kama utafika mahali Mungu anataka ufike, lazima upambane kwa barabara, lazima upigane vita, lazima upigane vita. Mambo ya ufalme wa mbinguni ni ya njia iliyo nyembamba, ni ya barabara Sema usidharau mwanzo wako mdogo. Wewe ndiye unajua mahali mlianzia na Mungu. Wewe ndiye unajua sauti ulioisikia ya Mungu. Usidharau mwanzo wako mdogo. Wewe kaza mwendo, fuatilia kile Mungu alisema. Joshua aliambia Waisraeli kwa maneno yote ambayo Mungu alisema, tazama ameyatimiza yote. Nataka nikuambie mpendwa, yuko Mungu mbinguni hutimiza neno lake. Yuko Mungu mbinguni anaweza kukumbusha Daudi, anamwambia David, kumbuka kuna agano mliweka na Jonathan juu ya jamii yake. Na David anauliza, je, kuna mtu aliyebaki katika nyumba ya Sauli nimuonyeshe rehema kwa sababu ya Jonathan rafiki yangu? Maandiko inasema jamaa anatokea anasema, ndio kuna mtu amebaki, lakini ni kiwete. Oh my Father, my God. Daudi anasema nimesema aletwe. Pendo, nataka nikuambie, Mefiboshethi hakukataa. Aliposikia anaitwa na mfalme alisema sawa, twende, ingawaje sijatosha, ingawaje sijafaa, lakini twende. Kama ni mfalme aniita, twende. Pendo, niko hapa nikuambie, twende mahali Mungu alikuita, twende. Ile kusudi Mungu anataka utimize, twende. Mungu ametumia tasa ili kwamba atimize makusudi yake. Mungu alitumia kahaba wa Jericho, my God, alitumia kahaba wa Jericho ili kwamba mapenzi yake yatimie. Mungu ametumia vipofu ili kwamba tupate kujua yeye ni Mungu. Mungu ametumia watu wasio na maana, watu waliokataliwa, watu walioitwa majina. My God and my Father, anakutana na mwanamke Msamaria, mama ambaye amebeba wanaume wa watu, akaamini lile neno, akaondoka pale kwenda kuwa the first ever evangelist. I pray for you my brother, my sister, usijiangalie na macho watu wamekuangalia nayo, usijitazame na macho watu wamekutazama nayo. Yesu anaangalia yule mama. Oh, Makayaba, anamwangalia mama, anamwambia mama, where is your husband? Mama anamwambia mimi sina mume. Oh my Father, my God. Yesu anamwambia ni kweli umesema hauna, kwa sababu umekuwa na watano. Yaani wewe Yesu unatumia watu wa aina gani? Yaani unatumia watu wa aina gani Yesu? Anamwambia nimekuwa na watano. My God. Oh my Father, my God. Angekuwa mshirika wa mchungaji fulani, huyu mama angelikuwa alifukuzangwa kitambo. Nimekuwa na watano, nimekuwa na watano. Yesu anamwangalia, anamwambia yule uko naye saa hii sio wako. Yule mama baada ya kusikia makosa na dhambi zake akakunywa maji ya uzima, akaanza kuhubiri Injili. Mama mpendwa, dada rafiki yangu, my sister, listen to me. Your situation is not too bad for Jesus to handle. I came to tell you today, your situation is not too bad for God to handle. Anakusanya mama aliyekuwa na wanaume watano. Wow, my Father, my God. Watu wanamletea mama mwingine, wanamwambia huyu tumemkamata in the real act Jesus. Na maandiko ilituambia Musa alisema mama kama huyu apigwe mawe afe. Oh my God. Maandiko inasema wakamwambia Yesu, Musa alisema mama kama huyo asiishi, akufe, na wamebeba mawe. Maandiko inasema Yesu aliinama akaanza kuandika. Oh my Father, my God. Wewe unafikiria Yesu alianza kuandika nini? Hii ni swali tunaulizanga sana. Mimi nafikiria alianza kuandika majina haya majamaa, akaanza kuandika majina yao. Kijamaa kikiangalia jina imeandikwa, Kumbuka hata mimi nilikuwa kwa huyu mama juzi. Kijamaa kingine jina inaandikwa hapo. Watu wakaanza kuondoka moja moja moja. Yaani Yesu unatumia watu aina gani? Unaachwa na mama hapa aliyekataliwa na jamii. Yesu anasema kama hawa ndio ninatumia hawa. Maandiko inasema in Luke chapter number 8 ya kwamba kuna wadada, kuna wamama walikuwa wanafuata Yesu wakikutana na mahitaji yake, na mmoja wao wa mama alikuwa ni Mary Magdalena, ambayo Yesu alikuwa ametoa pepo saba. Yaani Yesu pepo saba zimetoka ndani ya huyu mtu, na huyu ndiye unatembea na yeye Yesu, huyu ndiye unatembea na yeye Yesu. Mimi kuna mtu naombea siku ya leo, sauti uliyoisikia ya Mungu ifuatilie. Kusudi la Mungu juu ya maisha yako, Mungu ako na uwezo wa kulitimiza. Alichosema atatenda. Mungu ako na uwezo wa kutenda. Yesu alichagua watu ovyo, watu ambao wangedharauliwa, watu ambao wangeitwa majina ya bure. Hao ndio Yesu alichukua, lakini akamwambia Peter, wewe Peter utalisha kondoo wangu, wewe Peter utakuwa mchungaji, wewe Peter utaongoza kanisa langu. Na maandiko inasema muujiza wa kwanza wa Peter in Acts chapter number 3, Peter anaangalia kiwete, anamwambia, silver and gold I have not, but in the name of Jesus, rise up and walk. And in chapter number 4, maandiko inasema wanaita Peter, wakaanza kumuuliza maswali, lakini maandiko inasema walipoona, my God, waliposikia vile ambavyo Peter anaongea, wakajua Peter hajasoma. My father, wakajua Peter hajasoma, wakagundua mambo haya anayafanya kwa sababu amekuwa pamoja na Yesu. Oh my God. Wakasema huyu jamaa hajasoma, lakini interaction yake, uhusiano wake na Yesu umemfanya kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Mimi nakuombea mpendwa, ondoka katika lawama za wazazi mahali walikuachia grade 5. Ondoka katika lawama za wazazi mahali walikuachia form 1. Unganika na Yesu. The Bible said in Isaiah chapter 11, one of the spirit of Jesus is the spirit of wisdom. Akupatie hekima, akupatie uwezo. Wakasema huyu jamaa hajasoma, lakini kukaa kwake na Yesu kumembadilisha. Hauwezi kaa na Yesu mpendwa ukabaki vile ulivyo. Hauwezi kaa na Yesu ukabaki mahali ulipo. Hauwezi kaa katika neno. My Bible tells me in Ezekiel 2:2 ya kwamba neno liliniingia wakati alinena neno, Roho aliniingia na akaniinua kwa miguu yangu. You cannot walk with Jesus and remain where you are. I pray for you. May you be a doer of the word of God. May you be a doer of the voice of God. Wengine walizungumzia kupitia kwa Biblia. Wengine waliona maono kama Yusufu. May you be a doer of the word of God. Unapotembea, you can imagine Abraham leaving the land of the Ur of the Chaldeans, which is today's Iraq, na anatembea kwa barabara, pengine ako juu ya punda, anavuka hiyo ama juu ya ngamia, na anaenda akiulizwa unaenda wapi? Anasema Mungu aliniambia nimfuate. Watu wanaangalia. Katika zile siku walizoea miungu iliyochongwa, walizoea idols. So ukisema Mungu amesema, wanakuuliza yuko wapi huyo Mungu? Ibrahimu anasema huyo Mungu aliyenizungumzia haonekani. Huyo Mungu aliyenizungumzia hauwezi kumuona na macho. Mpendwa, madharau mengi namna gani? Unaulizwa huyu Mungu aliyekuita yuko wapi? Unasema nilisikia sauti. Wanakuuliza alizungumza Kimeru, Kikuyu, Kiswahili, Kiingereza, Kikamba, Kikalenjin, alizungumza lugha gani? Mpendwa, nataka nikuambie kile ulichosikia ni wewe ulisikia. Fuatilia neno la Bwana. Maandiko inasema Don't be hearers only, but be doers of the word of God. Mungu alikuzungumzia utajenga nyumba, si uanze kununua mawe. Mungu alikuzungumzia utanunua, utakuwa na shamba yako, si uanze kuweka hapo ukisema hii shamba nailipa polepole. Si uanze kufanya kitu. Mimi wiki hii na kuombea mpendwa, tunapongojea the three miracles God is about to do, si uanze kufanya kitu Bwana, si uanze kukanyanga hatua fulani, si uanze angaa hata kwa kubadilisha maneno yako. Mwingine unajilaani mwenyewe, unaanza kusema mimi siwezi kufanikiwa, uchumi wa Kenya ni mbaya, unajua maisha ni magumu, unajua pesa hazipatikani siku hizi. Nani alisema pesa hazipatikani jamani? My Father, my God is the owner of the silver and gold. I refuse to curse myself. Mimi nakuombea mpendwa, chukua hatua angaa ya kubadilisha maneno yako. Chukua hatua angaa ya kubadilisha unachokisema. Chukua hatua ya kubadilisha hatua yako. Wengine ili mambo haya yatendeke, utabidi hata uchukue hatua ya kuachana na watu ambao maneno yao juu yako ni mambo negative. Chochote unachokianza wanasema huyu atamaliza, hii ataweza, hii atatenda, huyu ataweza. Yani hiyo ndio maneno ya watu. Na kuombea mpendwa, sikia sauti ya Mungu siku ya leo inasema ya kwamba kile Mungu alisema juu yako anaweza wa kukitimiza. Anatazamia makusudi yake yatimize juu ya maisha yako. Mungu alisema neno likawaponya wagonjwa. Mungu aliita visivyo na vikakuwa. Mungu aliita Ibrahimu miaka 100 anapata mtoto. Sara miaka 90 anapata mtoto. Mungu anaita Elizabeth, anamwambia bwana yako ni mzee, lakini kwa hakika atapata mtoto, mutapata mtoto na ataitwa Jona. Baba yake Jona anaambiwa utamuita mtoto wako Yohana. Kuna mtu nazungumzia siku ya leo, utaamua kusikiza sauti ya nani? Sinisikie mtu anasema I will listen to the voice of God. I will listen to the voice of God. Kuna watu ambao walianza vizuri, walianza kukimbia mbio yao vizuri, lakini tazama watu wamekubeba, wamekuweka pembeni. I pray, be a doer of the word of God. Be a doer of the word of God. Kama Mungu alisema, mpendwa, siuamini Mungu atatenda kile alisema. Kama Mungu anapasua bahari literally, yani bahari literally inapasuka, don't you believe God is able to heal you? Don't you believe God is able to open a door for you? Don't you believe God is able to help you? Don't you believe God is able to fight your battles? Don't you believe God is able to move your mountains? Don't you believe God is able to do what he has said he will do? I pray for you today as I leave this studio. Mungu akubariki mpendwa na akusaidie. Ninakuombea kwa jina la Yesu aliye hai. Be a doer of the word of God. Be a doer of the word of God. Kuna watu Mungu anasema uwapende, we wapende tu. Be a doer of the word of God. Kuna watu Mungu anasema uwasamehe, wewe wasamehe tu. Be a doer of the word of God. Kuna watu Mungu anasema uwatendee mema, ingawaje walikutenda mabaya. Go and do good to them. Just do the word of God. Kuna mambo Mungu anataka uyatimize. Kuna watu Mungu alionyesha ukiwa milionea na anakuambia serve me with your substance, nitumikie na kile uko nacho leo kwa fungu zako na sadaka zako. Mpendwa, be a doer of the word of God. Sio wote waliitwa kuwa matajiri, sio watu waliitwa ili kwamba wawe financiers wa injili, ni wewe uliitwa. Oh, be a doer of the word of God. Na kuombea siku ya leo mpendwa, be a doer of the word of God. Wewe kuwa mnyenyekevu hata mahali unasikia ni kana kwamba oh my God, mambo haiendi vizuri. Be humble, be a doer of the word of God. Wewe mpendwa, tumikia Mungu. Be a doer of the word of God. Fanya kile unachostahili kufanya. Be a doer of the word of God.
Don't be a doer just of the ones of people, but be a doer of the word of God. Mungu anasema wanaonyenyekea na wainua. Si unyenyekee Mungu akuinue dada. Si unyenyekee ndugu akuinue, my brother, Mungu akuinue. Mungu anasema if you forgive, he will also forgive you. Si wasamehe. Hamukai pamoja. Just forgive them. Leave them alone. Wengine wamekukon, wengine wamekudanganya life. Just forgive them, let them go. Be a doer of the word of God. Fanya neno la Mungu, tenda neno la Mungu, simamia Mungu, kaa katika maisha ya utakatifu, simamia Mungu. Watu watakuja wakuambia, unajua siku hizi kunaenda hivi, kunaenda hivi. Be a doer of the word of God. Na Mungu akikuja kukubariki, hatauliza hao majirani. He will not ask other people. He will come because you have done what he commanded you to do. I pray may God bless you as you purpose to do his word, as you purpose to do his voice, as you purpose to do what he has commanded you to do. I speak a blessing over your life. Remember, the Lord has spoken to us today that there are doors that is about to open for you. Ninaomba ya kwamba usikwame kwa sababu ya kutolitenda neno la Mungu. Is there anything God wants you to do? I pray for you, may you go ahead and do it. Take a step of faith, my sister. Open that business by faith. Get that job by faith. Do something by faith. Begin to preach by faith. Begin to witness by faith. Begin something by faith. Faith is what you cannot do on your own, but God helping you, you come to do it in Jesus' name. Father, I pray for my listeners. Tunapoanza wiki hii siku ya leo Bwana, kesho na kesho kutwa, ninaomba ya kwamba watu wakalitende neno lako, watu wakafanye kile wanachostahili kufanya, mapenzi yako Bwana yakatimie katika maisha yao. Kuna mtu ambaye ananisikia na wewe ni mgonjwa, chukua hatua ya imani. Unaniambia askofu, mimi mgongo wangu siwezi kuinama. Chukua hatua ya imani na uanze kuinama leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu ananiambia askofu, mimi niko na shida ya tumbo, nikikula nyama siwezi lala. Hey, I pray for you, take a step of faith and see what God can do. Kanyanga na hiyo mguu chini kwa jina la Yesu. God is healing you right now. God is touching your life right now. God is healing your mind right now. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Anza kuona na hiyo macho vizuri katika jina la Yesu Kristo. Anza kutazama vyema, anza kuangalia vizuri. Naambia askofu, mimi nikisoma chapter moja ya Biblia macho yangu yanaanza kutoa machozi. Soma mbili saa hii. Chukua Biblia yako as I finish this prayer and begin to read. Don't just read one chapter, read two. Nione machozi itatoka wapi na kausha hiyo machozi kwa jina la Yesu aliye hai. Chukua hatua ya imani. Take a step of faith in the name of Jesus. Take a step of faith in the name of Jesus. I pray for you. May miracles follow you. May the wonders of October begin to follow you. May what is supposed to happen and the door that is supposed to open in October begin to open right now in the mighty name of Jesus Christ. Take a step of faith and begin to do the word of God. I pray for you. May my God bless you. May my God keep you. May my God preserve your life. May my God help you as you take steps of faith. May God accomplish his word over your life in the mighty name of Jesus. I pray for you, my sister, my brother, where you are, declaring that you shall never be put to shame. I declare that you shall not fail. I declare that you are not the last, but you are the first. I declare that you shall never be the tail, but you are the head. I declare you blessed in your going out and in your coming in. I declare you prosperous in everything that you do. Na kuombea kazi hiyo mikono unayoifanya saa hii. May God bless the work of your hands. May God give you wisdom to make a profit in the mighty name of Jesus. I declare that the lions may lack meat and their young ones may go hungry, but those who wait upon the Lord will lack nothing good. I declare no lack in Jesus' name. May you prosper, may you prevail in Jesus' mighty name.